Basi nakukaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Mimi ambaye nanena na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Tunaongea kuhusu habari ya msingi katika maisha yetu, na kila mwanadamu ana msingi wake ambaye kila mmoja tunastahili kuwa tunaufuatilia na ni ya muhimu sana. Tutaanzia katika kitabu cha Luka 6 kuanzia mstari wake wa 46 mpaka mstari wa 48. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Mojawapo ya yale mambo ambayo inasababisha wanadamu wengi wanateseka ni kwa sababu tunapoliitia jina la Mungu, na hasa ninaongea na wale ambao wanasema ya kwamba wao ni wokovu, wameokoka. Jina la Mungu kuliitia, na mara nyingine nilisema ya kwamba jina la Mungu ni kama jina la Kimani. Vile Kimani jina langu likitajwa ni lazima nije, ama nikitajwa ni lazima nitazame. Lakini licha ya kwamba mtu anaweza niita Kimani, sio kusema ya kwamba ni kwa sababu amejua jina langu nina uwezo wa kumtimizia lile jambo ambalo anahitaji. Na Wakristo wengi hivyo ndivyo huwa wanadhani ya kwamba ni kwa sababu wanalijua jina la Mungu. Wengine wanamtaja Mungu na majina yake yote. Ni vizuri kutaja Mungu na majina yake yote, lakini ni vizuri kutaja Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Juu watu wengi wanajua neno la Bwana, lakini hawafanyi sawasawa na lile neno. Na hiyo inasababisha basi misingi ya hawa watu inakuwa ni migumu zaidi, ni migumu sana. Nimekutana hata na watumishi wengi wa Mungu ambayo wana majina makubwa makubwa. Watu wanapenda titles. Anajiita apostle, anajiita bishop, anajiita sijui reverend, anajiita sijui archbishop, right left sijui nani. Watu wanajitanisha na majina makubwa, wanataja jina la Mungu usiku na mchana, lakini yale mambo wanafanya ni machukizo mbele za Mungu. Wanafanya mambo ambayo hata mbingu likitazama linasikia kama linaweza pasuka liwameze. Ni kwa sababu ya misingi mibaya ambayo watu hao wako nayo. Na ndiposa unaona leo hii watu wengi ambao hata wanajitanisha na jina la Mungu wanahangaika, wanateseka. Wengine hata ni watumishi wa Mungu wanateseka, sio kwa sababu Mungu hana uwezo wa kujitetea. Maana sisi tukiwa watumishi wa Mungu, jina la Mungu lina uwezo wa kujipigania lenyewe, halihitaji msaada wa mtu. Kama unamtumikia Mungu wa kweli, kama unamtaja Mungu wa kweli, na huyu Mungu ambaye unamtaja unafanya sawasawa na neno lake, si ya kwamba unalitaja jina la Bwana na haufanyi sawasawa na mapenzi ya Bwana. Neno la Bwana limesema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Huyu ni Yesu ambaye anafundisha. Hati watu huwa wanaenda wanamuita Bwana Bwana, tunamuita na majina yake mazuri, majina yote ya Bwana yaliyo mazuri, hata tuna worship, wengine hata wanalia, wengine hata wanajiangusha kwa ibada, ionekane ya kwamba hiyo ibada ilikuwa na nguvu sana. Ni kwa sababu ya vile ambavyo wamemuita jina la Mungu, lakini hawafanyi kama mapenzi ya Bwana. Na ni vizuri sana tujue, tukiongea kuhusu habari ya msingi, tuna yule ambaye ni mwanzilishi wa msingi wa maisha yetu ambaye ndiyo Kristo. Na tumtazame sana, macho yetu yasiondoke kwake. Awe mwalimu wa maisha yako, awe mwalimu wa maisha yangu, anifundishe kuhusu habari ya msingi. Basi mtu huyu anafananishwa na nini? Yule ambaye anasikia na kufanya anafananishwa na nini? Mstari wake wa 48 nasema, mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikiza kwa kuwa umejengwa vizuri. Bible inapeana mfano wa huyo mtu. Inasema mtu huyo ambaye analitia jina la Bwana na anafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, anafananishwa na mtu ambaye alijenga msingi wa nyumba yake na akatangulia kuweka msingi kwanza. Na huo msingi unamsaidia wakati mto unaweza kuvunja, kama vile huwa tunaona mito imevunja alafu inapita mahali Tuliona wakati mmoja mji wetu wa Nakuru, kuna wakati Lake Nakuru ilivunja, inaenda mpaka ng'ambo ile nyingine ya pili, inaenda inakuta manyumba za watu. Unakuta watu wengine, watu wa nyumba zao ambazo hazikuwa na misingi mizuri zilizama, yani zikazama. Lakini kuna wengine walikuwa wameweka msingi vizuri, maji yale yakakaa karibu miezi 6, alafu yalipoisha unakuta bado ile nyumba imesimama. Hivyo ndivyo Biblia inafananisha mtu yule ambaye anasema neno la Bwana, mtu yule ambaye analitaja jina la Mungu na yeye anafanya sawasawa na mapenzi ya Bwana, analinganishwa na yule mjenzi ambaye aliweka msingi wake vizuri chini. Wakati hata shida inatokea kwa maisha, unakuta yule mtu bado amesimama. Huyo mtu bado ana uwezo wa kuendelea. Huyo mtu hata kana kwamba ametingizwa, lakini hakuna kitu kimevunjika kwa maisha yake, bado ana uwezo wa kusonga mbele na kuendelea. Na kwa sababu hiyo tunapoongea kuhusu habari ya msingi, wapendwa, sio kulitaja tu jina la Mungu, hapana. Kuna wengi wanalitaja jina la Mungu lakini hata hawatokani na Mungu mwenyewe. Kuna wengi hata wahubiri kama mimi, tunahubiri lakini hata mbinguni hatujulikani, hata kwa vitabu vya uzima hatuko, tuliondolewa kitambo. Maana yale mambo tunayasema na yale mambo tunayafanya ni mambo mawili tofauti. Mpendwa, siku hii ya leo tamani kupandwa kwa msingi wa neno la Bwana. Lile jambo ambalo unalisema likuhakikisha kwamba hilo jambo ndio unalifanya katika maisha yako, na hiyo itakusababisha uwe na msingi uliye thabiti, uwe na msingi uliye mwema katika maisha yako. Usiwe mtu mwenye wewe kazi yako ni kusema nimeokoka, unasema ninampenda Yesu, na ukisema unampenda Yesu unalia kidogo ndio ionekane vile uko serious na kumpenda Bwana, lakini hakuna lolote unafanya ambalo linaandamana na huyo Mungu. Wacha nikwambie, Bible inasema huyo mtu kama ni mtu wa aina ile, msingi wake wakati maji kama yale yanaweza vunja, yakija upande wake hawezi akasalia tena. Na ndiposa tunaona ya kwamba tuna Wakristo wengi leo hii wako, kesho hawako, ni kwa sababu ya misingi ambayo hao watu wako nayo. Unakuta mtu ameokoka anakuambia nimeokoka miaka ya 60, miaka ya 70, niliokoka miaka sijui iliyoisha. Hiyo mambo yote haijalishi, kitu kile kinajalisha, je, uliokoka mwaka wa 60, je, unatimiza mapenzi ya Bwana? Juu kama unafanya kama yale yanamfurahisha Bwana, wewe una msingi mzuri. Hata tufani zikija, hata mawimbi yakija, hata mto ukifurika uje upande wako, hautaweza kukubeba. Hivyo ndivyo neno la Bwana limesema katika Waroma 15 verse 20. Kitabu cha Waroma, Warumi 15 mstari wake wa 20 nasema, kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambako jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Hata sisi kama makuhani, Bible inatuhimiza tuudili na misingi vizuri, tusiwe wachungaji ambaye wanakuja kuondoa kondoo kwa zizi la watu wengine. Na tuliona kuna watu kadha ambaye hata walikuja na msemo wa kusema hapana, mimi nimetumwa na Mungu, na vile nimetumwa na Mungu, nimetumwa mimi sitakufungua kanisa, nimetumwa kama nabii, nimetumwa kama nabii, kwa hivyo nyinyi wachungaji wote kujeni mniunge, alafu kisha mimi kazi yangu ni kuondoa dhambi kwa makanisa yenu, kuhubiri kuhusu habari ya toba. Na ni vizuri sana kuhubiri katika ulimwengu wa kiroho kuhusu habari ya toba, jinsi ambavyo wanadamu wanastahili kuwa na ondoleo la dhambi katika maisha yao. Maana hakuna mtu atafika kwa Mungu pasipokuwa na utakatifu. Ni lazima sisi zote tutafikia ule utakatifu unazidi utakatifu wa Mafarisayo. Hivyo ndivyo neno la Mungu linafundisha. Lakini huyu mtu amekuja kujenga juu ya msingi wa watu wengine. Mwanzo huyo mtu amekuja na njia ya udanganyifu. Amesema ya kwamba ninaomba muniunge mkono, maana mimi huduma yenye Mungu ameweka ndani yangu ni huduma ya kusaidia watumishi wa Bwana. Alafu baadaye wakati nyinyi nyote mumejiunga kwake, anarudi anasema ya kwamba huduma hizo zingine zote ni chafu, huduma yetu peke yake ndiyo safi. Alafu huyo mtu anasema kama basi unataka kuwa msafi ni lazima uwe katika hii huduma yetu. Bible imesema namna gani? Tuangalie sana, tusiwe Wakristo wa kujenga juu ya misingi ya watu wengine. Angalia sana usiwe Mkristo wa kujenga juu ya msingi wa mtu mwingine awaye yote.
Hakikisha lile jambo unafanya, kama hasa wewe ni kuhani siku hii ya leo, usiende kutoa washirika wa wenyewe kanisani. Ukiwaleta kanisani mwako, hiyo unajenga msingi juu ya msingi wa mtu mwingine. Kwa nini? Kuna watu wengi walevi huko nje, kuna washerati wengi kule nje, kuna wazinifu, kuna watu wa kila aina, kuna watu hata wafanyi hizo dhambi nyingi lakini hawajamjua Mungu. Enda kwao wahubirie habari njema. Wacha kwenda kutoa watu kanisani. Unaenda unaambia watu hiyo kanisa ikoagi mzuri. Wewe kazi yako ni kuhubiri kuhusu habari ya makanisa, ati lako ndio mzuri, ati langu ndio mzuri, kujeni. Hakuna kanisa mzuri. Kanisa nzuri ni moyo wako, vile ambavyo unajua Mungu na vile unafuata Mungu. Hilo ndilo kanisa mzuri. Haya mambo mengine yote ni majengo. Kwa sababu hiyo tunaona mjenzi ambaye Biblia inaongea kuhusu ni mtu wa aina gani? Ni mtu yule mwenye ana uwezo wa kuelewa. Mstari wake wa 20 umesema namna gani katika Waroma 15:20? Kadhalika nikijitahidi kuhubiri Injili, nisihubiri hapo ambako jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi ya mtu mwingine. Kuna watu wengi hata wana biashara, na hiyo ni makosa imefanywa na watu wengi sana. Oh, watu wanafanya biashara gani wananawiri saa hii? Biashara fulani. Umeenda kujenga msingi juu ya msingi wa mtu mwingine. Kama wewe hujaitwa kufanya hivyo, fanya tuone kama utafanikiwa au utafanikiwa. Juu kila mmoja kuna kile Mungu aliweka ndani yako. Wazaliwa wa kwanza Abel na Kain, tunaona walitoka katika tumbo moja, lakini katika yale mambo ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yao yalikuwa tofauti. Mmoja alikuwa mfugaji, mmoja alikuwa mkulima, na kila mmoja tunaona kabla hawajaenda kutoa dhabihu kwa Mungu, kila mmoja alikuwa amefanikiwa kwa njia yake. Abel alikuwa amefanikiwa sana na vitu vya damu. Kaini naye alikuwa amefanikiwa sana kwa vitu vya mchanga ambaye ni ukulima. Na wote walikuwa wamefanikiwa na wametoka kwa tumbo ya mtu mmoja. So kama mtu mmoja angekaa hivi awe mzembe, aseme okay, mimi nikiwa Abel nataka kwanza nione Kaini kenye amefanya, alafu kisha nikimbie nifanye kwa sababu amefanikiwa, utafanya lile jambo lakini hautafanikiwa. Maana unaenda kujenga msingi juu ya msingi wa mtu mwingine. Ni lazima ujue ya kwamba hata katika maisha haya Mungu amekuita ufanye nini. Hilo jambo ambalo Mungu amekuita ufanye, hata lianzie kwa udogo sana. Usikimbie kwa hayo mambo mengine ambayo unayaona. Maana ukijenga msingi juu ya mtu mwingine, utakuta mwisho unaambukia patupu. Unashindwa, nilikuwa na resources za kutosha, nilikuwa hata na capital kubwa kuliko huyu. Huyu yake alianzia na shilingi 500, mimi nimeanzia na 200,000, lakini yako inarudi chini. Ni kwa sababu gani? Umeenda kuanzisha msingi juu ya msingi wa mtu mwingine. Hukujua kwanza ni nini Mungu amekuitia ufanye. Na hiyo ndio makosa ya watu wengi wamefanya duniani leo. Watu wanafanya mambo ya kujifananisha na watu wengine, alafu baadaye wanarudi kwa Mungu kuteta sana, wakimwambia Mungu, kwa nini umekubali nianguke? Hebu nikuulize swali, mliongea na Mungu kwanza kabla hujaenda kujifananisha na watu wengine? Juu kama hamkuongea na Mungu kwanza, wacha kuuliza Mungu maswali. Enda ulize Mungu, mimi ninatakikana kufanya nini katika maisha haya? Ninatakikana kufanya nini? Nina mchungaji fulani ambaye wakati Mungu amenibariki na kanisa letu la hapa Nakuru, mji wa Fureria, nilipofungua hilo kanisa, yeye alinijua mimi nilikuwa bodaboda rider kwa miaka mingi sana. So wakati aliona nimefungua church, akarudi akaona church watu wamekuja. Aya, na yeye alikuwa chini ya bishop fulani. Akaja kwangu akanieleza, mtumishi wa Mungu, kwani wewe unaweza toka kwa bodaboda ya pikipiki uende ujenge madhabahu na watu waje wajae kwa yale madhabahu aje? Akaniambia inaonekana mimi nimechelewa. Nimechelewa. Mimi nimekaa chini ya bishop miaka mingi na nikiwa assistant bishop, na sasa ninataka kufungua kanisa langu. Amefanya nini? Amenitazama, hajajua nimetoka wapi. Yeye ameniona kwa bodaboda, hajajua maisha yangu, hajui msingi, hajui nimelipia gharama gani. Yeye ameniona jana, ameona nimechipuka kama nimechipuka jana. Akaniambia ninaenda kutoka kwa hiyo ministry yetu na naenda kufungua kanisa. Kamwambia mtu wa Mungu, usiniangalie, udhani ya kwamba vile unaona nikifanya utafanikiwa. Akaniambia hapana, hakuna vile ambavyo kijana wa bodaboda anaweza fungua kanisa na lipanuke na likue kubwa hivi, na mimi nimeishi kwa hii industry, wacha nitoke. Alitoka kwa bishop wake akaenda akafungua kanisa. Wakati alifungua kanisa, mpendwa, Imechukua karibu sasa miaka 3 hakuna washirika kwa hiyo kanisa. So tukikutana naye namuuliza, mtu wa Mungu, bado unaendelea na huduma? Ananyamaza. Ni kwa sababu alinitazama. Wewe unaenda kujenga msingi juu ya mtu mwingine. Wacha hiyo tabia, utaanguka, utapoteza resources mingi zaidi. Maisha yako yatakuwa na ugumu. Kila mmoja kuna kile Mungu amemuitia afanye, kile Mungu amekuitia ufanye, fanya kuanzia kwa uchache na Mungu atakuzidisha. Lakini usiende kujenga juu ya msingi wa mtu mwingine, utaanguka. Na Yesu anafundisha haya maneno na ni ya muhimu sana. Mimi kama ni mtumishi wa Bwana, nisiende kutoa kondoo kwa zizi la watu wengine nikileta kanisani kwa jina ya kuharibia wengine majina, ya kwamba hilo kanisa mnalionaje, huyo mchungaji mnamuonaga aje, hilo kanisa hata sio kanisa la Mungu. Wewe anzisha hilo kanisa, anzia hiyo biashara, anzia hiyo kitu yenye unataka kujifananisha na mwenzako, na ninakuhakikishia hautaenda mbali. Utaenda siku mbili tatu, na kisha hawa watu watakuacha. Utaanzia biashara ya competition, lakini siku mbili tatu hiyo biashara yako itakuwa imefungwa. Waacha kukimbishana na wanadamu. Kila mmoja kuna msingi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tafuta kuelewa ni nini Mungu ameweka ndani yangu. Fanyia hilo jambo kazi, na utaona baraka za Mungu zikiandamana na maisha yako. Utaanzia hilo jambo kwa uchache sana, lakini utaona mwisho mkubwa ambaye Mungu atakupeleka katika maisha yako. Wakorintho wa kwanza, tukimalizia neno letu la siku hii ya leo, tuone katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 10, kuanzia mstari wake wa 10 hadi 15. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 10 hadi 15 inasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi. Kwa hivyo kila mmoja anakuwaga na uwezo wake ambaye Mungu ameweka ndani yake. Paulo anasema kwa kadiri ya ile neema ya Mungu ameweka ndani yangu. Usifanye kitu kwa kujifananisha kama hauna hiyo neema, itakuaibisha. Kama wewe unajua hujaitwa kufanya kile unatamani kufanya leo, wacha. Fanya kile unahisi kiko ndani ya moyo wako. Maana neema, mtu huwa anahisi kile kiko ndani ya moyo wake. Kile ninafanya leo sio kusurutishwa, nimesurutishwa. Kiko ndani ya moyo wangu, ninasikia ni kana kwamba nimebeba ujauzito ndani yangu na inaniwezesha kufanya hii kazi ya Mungu. Sio kwa sababu nimelazimishwa, lakini kuna neema fulani inanisukuma kufanya kazi hii ya Mungu. Na hivyo ndivyo Paulo anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu aliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Paulo anafundisha haya maneno sawasawa na ya Kristo. Angalia sana vile ambavyo unaweka msingi. Kama Mungu hajakupatia neema ya kufanya jambo fulani, wacha kujifananisha na watu wengine. Mpendwa, utatumia mali nyingi, mwisho utabaki, hawa watu ndio huwa wanabaki kuwa walaghai. Unajua saa hii ukifanya kitu yenye mimi nafanya na uone hujafanikiwa, utadhani ninaifanyaga na hiyo njia yenye wewe unafikiria saa hii. Utaanzia kusema, hey, inaonekana huyu mtu wa Mungu, hey, kuna kitu, kuna siri fulani ako nayo. Ni lazima hata mimi nianzie kuangalia hiyo siri. Wengine ndio unasikia wanaenda baharini, wanaanzia kupewa pete, ndio sasa ati waonekane. Huyu mtu wa Mungu anainua mikono, watu wanaanguka kwa nini? Sasa ni kwa sababu ameshindwa. Atatafuta mbinu ambayo sasa sio ya kiungu, ndio sasa akae mahali pale. Na hiyo ndio makosa makubwa tuko naye duniani saa hii. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Kristo. Wapendwa, siku hii ya leo, kama wewe unamwamini Mungu, kama unampenda Mungu na moyo wako wote, hakuna msingi mwingine duniani isipokuwa ule ambao uliwekwa na mwana wa Adamu ambaye ni Kristo Mungu. Na tukitazama huo msingi, wacha nikwambie, kama vile Paulo anasema, kwa neema ya Bwana utafanya mambo makubwa. Kwa neema ya Bwana utafanya mambo ambayo yanazidi mawazo yako. Msingi uliowekwa na Kristo. Mstari wa 12, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu wala fedha au mawe ama dhamana au miti au majani au manyasi na kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Sikiliza, misingi yoyote ambayo huwa tunaweka huwa na mizani, huwa inapimwa. Haijalishi ni ya dhahabu, haijalishi ni ya chuma, haijalishi ni ya fedha, haijalishi ni ya mbao, haijalishi ni ya manyasi. Biblia inasema kila msingi ambao unawekelea pale huwa unawekewa mizani. Na hiyo sasa ndio inasababisha Ndio ujue kwamba huyu mtu ameitwa na Mungu kweli. Maana mizani wakati inawekwa, na mizani wacha nikwambie ni hizo tufani, ni hiyo mawimbi ambayo huwa inakuja kugonga watu. Hiyo ndio inakuwa mizani. Wakati mtu anagongwa, unakuta huyu mtu amestahimili, unajua huyu ako na neema ya hilo jambo. Kuna mtu mwingine tu akitingizwa kidogo, amerusha mikono, ameachilia, ameachana na hilo jambo alikuwa anafanya. Huyo ni kujifananisha, alikuwa anajifananisha. Mtu yeyote aliye na msingi huwa anasimama hata wakati kuna shida. Mtu yeyote ana msingi ulio thabiti, hata wakati watu wanasema biashara iko chini, yeye ndio wakati huo anaonaga biashara na macho mengine ya kitofauti. Maana yeye hiyo neema imewekwa ndani yake. Wengine wakati wanasema hii biashara mimi naona nitafunga, sijui nitaanzia kufanya biashara gani, mnaona ni biashara gani inafanya vizuri. Hiyo maswali ni ya mtu mwenye hajui kenye anafanya. Biashara mzuri ni hiyo kidogo ambaye inahesabika ndani ya moyo wako, lakini imetokana na neema ya Bwana. Neno la Mungu limesema namna gani? Hakuna msingi mwingine wowote utakayewekwa mahali pengine popote isipokuwa msingi ambaye ndiyo Kristo mwana wa Mungu. Mpendwa, siku hii ya leo, hii neno itakusaidia. Hili neno litakusaidia kwenda mbali. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye unang'eng'ana kuangalia pasta mwingine, unashinda kwa TV, ukimwangalia ati ufanane na yeye kesho, oh, utaaibika. Wachana na hizo vituko. Ingia mahali kwa maombi, muulize Bwana, maana wewe ndio mwanzilishi wa hii misingi yote ambaye nimejifundisha siku hii ya leo. Si unijulishe Bwana ninastahili kufanya nini? Na wacha nikwambie, kama uko katika ile maeneo ambayo hustahili kuwa, wewe ni sumbua. Wewe ni sumbua, utasumbua watu wengi sana kwa maisha. Kama uko katika ile nafasi ambayo hustahili kuwa, aidha wewe ni daktari na sio daktari, unaweza sababisha maafa ya watu wengi sana. Kama wewe ni mchungaji na wewe sio hujaitwa katika mwito wa mchungaji, utasababisha watu wengi waende jehanamu. Tafuta kusudi la Mungu kwa maisha yako. Tafuta kusudi la Mungu kwa maisha yako. Nataka kuomba na wewe saa hii. Ni kwa sababu Mungu ako hapa akusaidie. Mungu amenituma ili nikusaidie. Toka kwa mahangaiko, mtu wa Mungu. Hakuna mateso kwa ile huduma ambayo Mungu amekuitia. Nataka kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina takatifu la Yesu, ninaombea mtazamaji wangu siku hii ya leo. Tazama huyu ambaye anaangalia kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Ninaomba hili neno liwe na uzima kwa anga yake. Bwana umubadilishe. Hata huyu alikuwa na nia ya upotovu, hata huyu ambaye alikuwa anajenga juu ya msingi ya mtu mwingine, Bwana ninamuombea. Bwana ninamuombea. Nimeona watu wengi wanajitesa duniani, watu wengi wanateseka wakiangalia maisha ya watu wengine, wanatamani kujifananisha na wao. Mungu ninaomba, fungua huyo ndugu macho, fungua huyo msichana, huyo mzee, huyo mama, afunguliwe macho, hata huyo mtoto aelewe makusudi ya kumleta hapa duniani, asiteseke tena, asihangaike tena, akajenga katika msingi wake mwenyewe na atafanikiwa katika maisha haya. Ninatangaza neema mbalimbali juu ya watoto wako usiku na hata mchana. Asante kwa hilo neno lenye uzima ndani ya watoto wako. Kwa damu ya mwanakondoo ninaomba na hata ninakushukuru Bwana. Asante mtazamaji wangu wa kipindi cha Maji Yenye Uzima. Mimi wako naitwa Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Tuko located pale Free Area Home Center. Na kanisa letu ni Victorious Prayers Assembly. Tunakukaribisha mahali pale. Wewe ambaye hujaokoka, nataka urudie haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Naomba kufanyika mwana wako siku hii ya leo. Umeokoka, tafuta kanisa nzuri la kiroho, tafuta mtumishi mzuri ambaye atakufundisha neno la Bwana. Mpaka kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima, mimi nasema wako shalom, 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 shalom. Amen.